What a good relationship kwa wachezaji ambao kumekuwa na taarifa nzuri sana ya kuweza kukutana kwenye mazoezi kwa mchezaji Pacome Zouzoua akiweza kukutana na Fiston Kalala Mayele katika kipindi cha mapumziko, lakini pia ni nafasi ambayo watu wengi sana wanazidi kuona kuna umoja, lakini pia kuna ile good love kwa wachezaji, lakini pia akiwemo Feisal Salum Abdallah Fei Toto Zanzibar Finest, na kwa kitu ambacho nafikiri watu wengi sana wamekuwa wakikitamani na kukiomba ni kwa Pacome Zouzoua kukutana na Fiston Kalala Mayele. Yani ukijaribu kukaa na kutafakari, yani fanya ile imagination ya kwamba je, Pacome Zouzoua angekuwepo anacheza na Fiston Mayele, Fiston Mayele akiwa kama moja ya ball striker, striking force area anaiweza, na akiwa kama namba 9 yenye kuleta mikogo na michosho kwa mabeki, yani anampata na kumkuta mtu kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, lakini bila kumsahau pia na Master Key. Of course inaweza kusema kwamba klabu ya wanayanga ingekuwa ni klabu ambayo haishikiki, yani ilikuwa ni swala ambalo la kutengeneza formation ya mabeki wazuri, lakini kwa upande wa eneo la ushambuliaji basi isingekopo kama Yanga, yani ingekopo hakuna kama Yanga, na ungekuwa ni wimbo wa mataifa na sio taifa tu la Tanzania, bali bila shaka ingekopo kwa Afrika kwa ujumla. Bila shaka hakuna kama klabu ya wana Jangwani, wana Yanga. Na of course ni taarifa ambayo watu wengi sana wamekuwa wakizidi kujivunia kwamba mpira ni amani, lakini pia mpira ni upendo, na haswa kuanzia kwa mashabiki, lakini pia hata kwa wachezaji. Hakustahili kabisa kwamba labda kuna ubaya ama kuna chuki ambazo inabidi ziendelee baina ya wachezaji. Basi cha msingi ni kuweza kudrop zile komenti zako, ushauri, maoni kupitia channel pendwa ya Hatuboy Media. Na my name as always ni kwamba naitwa King Misha Slaman Talent, na unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe, lakini pia kulike na kucomment, ili mradi uzidi kuwa wa kwanza kupata full, lakini pia na zile zote zinazozidi kutrend kwenye update.